Rais wa zamani wa taifa la Marekani Donald Trump amezindua mtandao wake wa kijamii aliopatia jina la Truth, yani ukweli. Kwa hivyo Bwana Donald Trump anatumai kushindana na mitandao mingine ya kijamii ambayo ilimpiga marufuku kutumia mara baada ya shambulio la Capitol mnamo Januari 6 mwaka 2020. Lakini uzinduzi wa mtandao huo uliopangwa siku ya Jumatatu wiki hii umezungukwa na sintofahamu. Hadi dakika za mwisho, uzinduzi wa programu ya Truth Social ulikuwa sio wa uhakika. Vyombo vingi vya habari vya Marekani vilitangaza siku ya Jumapili kuwa kila kitu kimeahirishwa kwa sababu mtandao mpya wa kijamii wa Donald Trump haufanyi kazi kwa 100%. Hatimaye bosi wa kampuni mama ya Truth, mbunge wa zamani kutoka chama cha Republican Devin Nunes, amehakikisha kuwa uzinduzi huo unafanyika vyema. Programu hiyo inapaswa kupatikana katika majukwaa ya upakuaji na inapaswa kufanya kazi hatua kwa hatua kufikia mwisho wa mwezi wa Machi, na hiyo ni kwa mujibu wa Devin Nunes. Tangu mwanzo, Donald Trump amewasilisha mtandao wake mpya kama njia mbadala ya mitandao ambayo ilimpiga marufuku, ikiwemo Facebook, Twitter pamoja na YouTube ambazo zilikuwa zimefuta akaunti zake, zikieleza kuwa machapisho yake yalikuwa yamewachochea wafuasi wake kushambulia makao makuu ya bunge Capitol Hill. Kufikia siku ya Jumapili, washirika wa Donald Trump walianza kukaribisha ujio wa mtandao huo mpya wa kijamii uitwao Ukweli. Aliandika katika ukurasa wake wa mtandao wa Twitter Elise Stefanik, mwanachama wa Republican nambari 3 katika baraza la wawakilishi, akisema the truth is coming, yani ukweli unakuja. Akiwa na shauku, Donald Trump alipanga tarehe ya uzinduzi. Nchini Marekani, Februari 21 ni sikukuu ya kuenzi marais wa Marekani. Mimi ni Harith Jaha.